Kama nilivyosema, waandishi wa habari, leo tumewaita hapa makususi kwa ajili ya hatimaye kuwatangazia kuzinduliwa kwa app ya aina yake katika nchi hizi za Afrika ya Mashariki na Kati. Mtakumbuka kwamba kwa muda kidogo kama kiasi cha mwaka mmoja uliopita tulikuwa tuna app ambayo ilikuwa inaonekana bure kote kwa watumiaji ambao walikuwa wanataka kuitumia hasa kwa vipindi vya Azam na channel zake. Tuliisimamisha hivi karibuni na tukafanya maboresho makubwa tu ambayo tuliweza kuhakikisha kwamba maboresho hayo yanakwenda na wakati, maboresho ambayo yataifanya app hii iwe rahisi kutumika, iwe ya mvuto na iwe ya aina yake kwa maeneo yetu haya. Tofauti ya app ambayo tulikuwa nayo mwanzo na hii ni mengi, lakini tofauti kubwa ambayo ipo sasa hivi ni kwamba app hii itaweza kutumika sio tu na wale ambao ni subscribers wa Azam kwa kingamuzi cha Azam, lakini hata kama wewe si mtumiaji wa kingamuzi cha Azam unaweza bado kwa kuzingatia masharti ambayo utakuwa umeelezwa kuweza kuhakikisha kwamba unaitumia vizuri, mradi tu uweze kulipia. Katika app hii tutaweza kuweza kupata live channels nyingi kuliko ilivyokuwa kule mwanzo. Katika app hii tutaweza vile vile kufanya download ya videos, kwa maana ya kwamba kutakuwa kuna uwezekano wa kuweza kufuatilia series mbalimbali, tamthilia nyingi tu ambazo labda unaweza kuwa umezikosa, lakini katika app hii wakati wako mwafaka utakapokuwa umetulia utaketi na kuweza kucheza kulingana na nafasi yako mwenyewe. Na katika app hii bila shaka tutakuwa na channels nyingi tu za radio ambazo zitaweza kusikika na vitu vingine chungu mzima. Kwa kweli ni app ya aina yake, kwa sababu app nyingi ambazo zipo na hasa katika kanda yetu hii ni app ambazo kila mmoja anahakikisha inakidhi haja ya matakwa ya kampuni husika. Lakini hii kama nilivyosema, si tu tutaweza kuwapa huduma wale ambao ni watazamaji wa Azam TV, lakini hata ambao wako nje, mradi ukiwa utaweza kutekeleza masharti ambayo yapo, na hasa kwa kiasi kikubwa ni malipo madogo tu, utaweza mfano kuangalia mechi za mpira ambazo kama mnavyojua sisi ndio ambao tuna rights za VPL, na vile vile sasa hivi tuna rights za mechi nyingine chungu mzima. Kwa hiyo kwa ujumla ni kama kuna vitu vingi tu ambavyo sasa hivi kwa wepesi app hii mpya ya Azam TV Max app itaweza kutekeleza kwa watazamaji na wasikilizaji wa television hapa nchini pamoja na radio.
Hii ni app ya aina yake, ni launch ya app mara ya kwanza in Tanzania, whereby it's not just for the media or the television company, but it's for everybody, whether you are our subscriber or not our subscriber. We are giving you an opportunity to watch our very unique and amazing content via our app, no matter where you are located across the globe. So it's a very unique product. We are extremely excited. We have been talking about Max, Max, and Max. So now Max has reappeared. He's here with new energy, with new content, and with new force. And all we want to tell our esteemed viewers and our prospective viewers kuwa mambo iko huku via Azam TV Max app. So follow us, register, subscribe, and enjoy our content.
Tumepata mawazo mengi kwa wale waliokuwa wakituangalia wakati ule, na uhakika ukilinganisha kile ambacho tulichokuwa nacho hapo tuliokuwa nayo mwanzo, ukilinganisha na hii, utaona ni maboresho ya ajabu sana ambayo tumeyaweka. Tumepata ushirikiano mkubwa, tumehakikisha tumekuwa na input kubwa ya mambo ya kisasa, teknolojia ya kisasa zaidi, lakini zaidi zaidi ni urahisi wa kuweza kuaccess chochote ambacho wewe utakuwa unakitaka kupitia kile tu katika kiganja chako. Kwa hiyo ni nafasi kubwa, na ndio maana tunasema mambo yako huku. Max amepatikana na leo tunamtangaza na kumlaunch rasmi.